Ulivyokuja nyumbani kwangu hukutaka kuongea na kikaragosi, na mimi leo sitaki kuongea na kikaragosi, naongea. This is my wife.
Shenzi we. Mimi siku hizi nakuaga na maji eh.
Na wivu ndio unaokusababisha iwe hivyo. Yule anakwenda kumuuguza mtoto. Utamwambiaje wewe anaenda kulala huko na yule hajaoa? Wewe umeona mara kitanda kimoja?
Sasa nasema toka, sije kufanya kitu kibaya, pumbavu wewe.
Naomba.
Nimekwambia toka sikuone. Pumbavu wewe.
Nyama tena mimi nisipende nyama mke wangu. Nyama haina shamba.
Za saizi mme wangu. Mme wangu, sina kusalimia jamani.
Yaani ungeona umuhimu wa salamu ungerudi toka jana. Hivyo mwanamke wewe, unacholingia haswa ni kitu gani? Naongea na wewe, unacholingia haswa ni kitu gani? Kwa hiyo unanijia muda kama huu yani, si ndio hivyo? Hivi wewe mwanamke umenioa, nimekuoa, nataka kujua kitu kimoja hicho.
Umenioa.
Sasa kama nimekuoa, kwa nini unanifanyia upumbavu? Kwa nini unanifanyia ujinga wewe mwanamke? Haya ndio alikuwa mahidiano yetu mimi na wewe. Nakuuliza, haya ndio alikuwa mahidiano yetu mimi na wewe? Na una siku ya ngapi hujarudi hapa?
Ya pili.
Ya pili eh? Ulinipigia simu?
Mme wangu. Simu yangu ilikuwa na salio.
Ina maana simu kukosa salio hata kunibipu? Unalala huko narudi sasa hivi afu unaniambia
simu yangu ilikosa salio.
Hivi nikuulize swali. Unataka nitumie kiungo gani wewe mwanamke mpaka unielewe? Eh? Hii alikuwa mdomo ni kiungo pekee ambacho kinaweza kumuonyesha mwanadamu wote akaelewa. We mnyama. Eti. Sasa unataka nitumie mbinu mbadala za kunielewa, si ndio hivyo? Eh?
Hapana mme wangu.
Unataka uishi kama mtumwa humu ndani? Alikuwa wewe ni mke wangu. Unataka tupigane pigane, si ndio hivyo? Sasa nakuuliza swali moja. Nataka unijibu ipasavyo. Ukiyumba yumba nitakung'oa meno. Haya, nataka uniambie ulikoenda huko umelala wapi?
Jamani, mme wangu jamani. Hayo maswali si ya kitoto hayo maswali.
Unasemaje wewe? Yaani mimi nauliza swali, nataka kujibiwa, unacheka, unanijibu kwa kejeli. Mimi nauliza swali la kitoto, si ndio hivyo?
Inatakiwa hilo swali aulize mtoto, sio wewe mtu mzima. Sasa jamani, eti unaniuliza nimelala wapi? Kule si kuna nyumba? Au uliambiwa kule kuna vichaka? Nimelala ndani mume wangu.
Sawa sawa, nimeshajua unachokitaka. Nitatumia njia unayohitaji. Sawa, haina shida.
Hebu acha mimi zangu ndani. Acha wivu mume wangu akijinga namna hiyo. Mwanaume unaguka nini?
Nataka uniambie umelala wapi? Eh?
Wangu nimekosea kukujibu hivyo mume wangu, nisamehe.
Unaletea ujinga mimi wewe?
Nakwambia tena
Eh? Wewe umeniona nimekuoa. Nakuuliza umeniona nimekuoa.
Umenioa. Mume wangu umenioa. Nisamehe mume wangu.
Sasa mimi ngoja.
Naomba nisamehe. Sitarudia tena mume wangu. Nisamehe basi. Nisamehe mume wangu.
Kimya. Sipendi ujinga mimi.
Ili game kama lile la mara ya kwanza.
Acha utani, lipi hilo?
La kwanza lile lilikuwepo gumu kwa huyu hapa huyu.
Cheza, acha kuganisha mkono bwana. Linachoma nini?
Ili hapa hili.
Basi.
Hapa. Angalia inachomoka hivyo.
Anakufa mtu hapa, lazima nichomoke.
Angalia hapo.
Habari jamani.
Safi bwana Peter, kwema?
Shikamoni.
Mara.
Aneti,
Kuna nini tena? Tuambie shoga yangu.
Aneti, una nini?
Tuambie, tutakusaidia.
Aneti, tuambie basi una nini Aneti?
Kuna shida gani? Majirani zako ndo tumekuja hivyo kuja kukuangalia, kuna tatizo gani?
Aneti, basi tuambie una nini tena Aneti, tuambie.
Hasa hamna shida ndo unalia hapa nje hadi majirani wakushangae na wewe.
Hamna, tumebishana tu na mama kanipiga.
He, kupigana tena? Yaani usawa huu bado mnapigana tu kama watoto. Unapigwa tu naona unamwangalia. Ka mdada mzuri, una kazi ya kupigwa tu kumwangalia mwanaume anayekupiga. Mwanaume mwenyewe ana mbele wala nyuma. Miguu imempinda kama banio. Una kazi kumng'ang'ania. We vipi we, hebu amka hapo ulipolala.
Saizi ndugu yangu wanaume wamejaa, wenye migali yao, wenye mipesa yao, unang'ang'ania wanaume wa nini? Umemng'ang'ania mwanaume ndevu kama nani vile zimemchomoka kama paka. Umeng'ang'ana. Wanaume wenye mihela yao.
Kijumba chenyewe cha tofali hicho ndo unachoringia shoga yangu. Sisi wenzako tunakaa kwenye vijumba vya udongo lakini tunaridhika tena tunanenepa, unatuona tulivyo mabonge. We kazi tukupigwa na mume wako tu, una kazi kumwachia. Mama ka kama umeridhika tu kisa hichi kijumba chako cha tofali shoga yangu. Unalo. He, jamani binadamu eti anasusa, si tunamwambia.
Chana naye. Kwani hasara ya kwetu, mwache atoke meno.
Hey. Halo. Pole we.
Pita pita. Pita pita.
Ah, vipi?
Shwari, niambie.
Fresh mwanangu.
Mambo yanasemaje?
Amani tu.
Ah, amani iko wapi babu? Naona kama umekuja kinyonge leo.
Hamna tatizo, niko poa kabisa mwanangu.
Uko safi?
Ah, niko fresh yani.
Ya kuzoea hivyo lakini.
Hamna, si unajua sometime lazima mtu waze mambo fulani hivi.
Haya bwana, sisi tupo kwenye baa humu.
Haina noma ndugu yangu.
Haya poa.
Amani.
Halo.
Habari za saizi?
Safi.
Okay, samahani, maana hapa hali ya mtoto imekuwa mbaya sana.
Eh.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Hali ya mtoto imekuwa sio nzuri, na sasa nampeleka hospitali. Kwa hiyo utanikuta hospitali. Sasa lete mambo yako, sijui uanze kumuomba si mwanaume au mwanangu anaumwa sijui na nini. Kama una uchungu na mwanao utawahi. Kama una uchungu na mume, basi endelea kumwacha mwanao aendelee kuteseka. Hakuna hata mtu akusimamia. Mimi ndio niko hospitali hapa namhangaikia. Okay, dokta, samahani. Ndio nimezungumza na mamake hapa. Kwa hiyo tuvumilie kidogo, atakuletea tu nani. Sijui umenielewa?
Sawa, nakuja.
Haya.
Ehe, afadhali nimekuona. Umenionea wapi rafiki yako Peter?
Ah, shemeji, hata bila salamu, mbona haraka haraka hivyo? Kwa nini?
Haya, sasa hivi.
Salama, kwema huko nyumbani?
Kwema.
Ehe.
Namtafuta mme wangu. Hajafika kwako kweli?
Kiukweli Peter alipita, lakini mimi asubuhi nilikuwa na kazi ndogo ndogo pale. Atakuwa kaelekea kijiweni, si unajua yule mtu akupenda mabao. Kwa hiyo kamwangalie kijiweni.
Kwa atakuwa yuko kule kijiweni.
Eh, vipi lakini kuna tatizo?
Kwema, ngoja nimfuate.
Kama kuna tatizo sema shemeji.
Hamna tatizo shemeji. Kawaida tu. Kamoni wazee.
Marhaba. Ujambo?
Sijambo. Mme wangu. Mme wangu. Mme wangu.
Na kwamba tukaongee pembeni.
Ina maana umefika hadi hatua kunifuata kijiweni, si ndio hivyo? Si una simu wewe? Huo wivu au nini wewe mwanamke wewe? Hebu kwenda huko.
Peter, mambo gani unaongea na mkeo hayo?
Mzee Tiku, simu anayo. Hata nifutaje hapa bwana?
Lakini si mumewe?
Lazima nipigie simu. Hebu nenda nyumbani huko usinichanganye bwana.
Pita, Pita, Pita. Msikilize mkeo bwana.
Tizo wewe, anazingua bwana shemeji yako. Sababu simu anayo atanifuataje hapa kijiweni bwana?
Sawa, sawa. Achana nayo hayo yote, lakini wewe ni mwanamke, msikilize. Paka mzee anakwambia hapo, wewe msikilize tu.
Tatizo lenu nyinyi ni vijana, mnaoa maadili ya ndoa muyaelewi. Mkeo akikufuata msikilize mkeo. Mke amekufuata, hujui shida yake, unamfukuza maana yake ni nini? Hebu tokeni hapa, nendeni mkazungumze kule, mkaongee.
Anazingua mwanangu huyu.
Pita, msikilize mke wako bwana.
Ah.
Akosea, lakini mambo kama mnazungumzia pembeni. Sometimes unajua sio kila mtu akusikia hapa.
Sio ustaarabu bwana.
Yule demo anazingua, uwezo ukamfuata mume wako hapa kijiweni. Kwani simu si zipo? Na chumba kipo amekiacha nyumbani, unamfuata kijiweni wa nini?
Maana ya mke nini?
Maana ya mke? Mke si atulie nyumbani, kila kitu unamhudumia.
Sawa, labda kuna matatizo yamemtokea ndio maana akamfuata hapa.
Tatizo gani?
Labda hajaacha alikuwa nyumbani, afanyeje?
Simu haina chaji?
Simu yake haina chaji.
Oh. Sasa ndo unifuate kijiweni?
Kumbe akufuate wapi?
Yule jamaa yule ndo anayezingua. Sababu angekuwa yeye kama yeye amegombana na mke wake, angeamaliza kule kule na yeye ndo angerudi huku. Yeye mpaka anakuja huku manake kule halijaisha. Ndo maana jamaa yule dada akaamua kuja huku. Sawa, yule mshikaji yeye ndo wa moto. Na yote hiyo kawaida yake. Ujue Peter asubuhi kawaida yake unamkuta kwenye bao pwapwa. Watu wajaje yeye ndo anafagia hapa. Chacha anapenda kushinda shinda hapa. Hafanyi kazi yoyote, katulia tu, afu nyumbani ana mke. Mpaka watu wanamuhisia yeye na matatizo mengine yule.
Una uhakika kama hafanyi kazi yule?
Hafanyi kazi Peter, kila siku tunamkuta hapa na kazi gani bwana? Natetea udhaifu. Cheza wewe vipi?
Nisikilizeni niwaambie.
Sikilizeni niwaambie, mwanamke ana haki ya kumfuata mumewe bwana.
Kijiweni.
Ndio anakuja kijiweni, si anakuja kwa mumewe.
Unajua vijana wana matatizo. Simu unaweza kumpigia mtu na wala asipokee. Ndio maana yeye kaamua kumfuata huku kwa sababu pengine kampigia simu hakupokea.
Boko hapa mmeona hapa juzi akaletwa mtoto hapa, hapana wote mmeona. Ahudumii mtoto hapa. Leo Peter na mke wake anamfuata hapa hapa. Mzee wewe upo hapa, waambie vijana watafute kazi bwana. Mbona sisi tunaenda tunabeba mawe huko tunapata hela? Yeye anashindwa nini kufanya kazi hizo bwana? Akija yeye tata kikapelo kakiweka hivi yeye na rafiki yake. Ndio hao wote hao. Ndio hao wote vikapelo papa wanajifanya masharobala hawana hata mia. Wamekaa kaa tu. Wafanye kazi waambie mzee. Ah, hakuna lolote. Hawa mashalo hawataki kazi afu wanataka wanawake. Tafuteni kazi kwanza. Boko hapa si mnaona hapa hapa mtoto kafatwa hapa, kafatwa mtoto hapa. Aya, mtoto tu kashindwa kumhudumia. Tatizo la kushinda kijiweni. Mnaona, nyinyi mnafuga fuga matatizo tu hapa kijiweni. Waambieni wafanye kazi.
Ongea haraka haraka. Nataka nende kijiweni kule. Nini kimekuleta kule?
Mume wangu, samahani kwa hiki nitakachoenda kukiongea. Naomba unisamehe. Nimepokea simu. Mtoto ana hali mbaya. Kwa hiyo nahitajika kama mama niende nimpeleke hospitali. Naomba niende nikamwone mtoto.
Hivi mwanamke kumbe ni chizi wewe? We kumbe hujitambui wewe? Yaani kwa leo nimetoka kuzibua nyumbani tena unanitea taarifa za uende ukamwangalie mtoto. Yule mtoto si ana babake yule. Sasa nisikilize nikwambie, wewe nahisi mapenzi na mume wako bado mnapendana. Sasa kuna haja gani ya kuwa na mimi? Nenda kaishi naye. We nisikilize nikwambie, mimi sidanganywi. Tena sidanganywi kwa ziwa, alikuwa nina maumivu. Hicho kitu hakitotokea. Na endapo utatoa miguu yako ukaenda kule, sitaki ukanyage nyumbani kwangu. Na ukikanyaga shingo itakuwa halali yangu. Sitaki kusikia chochote kuhusu huyo mume wako. Sitaki, kaa nyumbani. Nenda nyumbani.
We mzee, unawaona wale? Wale wanataka kupigana pale. Wale watauana pale. Unaona wanataka kupigana wale.
Wale kawaida yao wale.
Mkawaokoe. Yaani mkaokoe. We mzee ndo unawezea wale. Kawasaidie.
Mzee ukifika piga makofi kabisa yule wa kiume yule.
Yaani bwana, unajua bana hali sijui kwa sababu gani.
Tushawachoka, tushawachoka.
Kila siku wao tu bana.
Yale yaletayo amani sasa hayako pamoja nami. Siku zote makosa ya mwanadamu lawama hupewa Mungu. Tunaishi ili tuendelee kuishi, lakini hakuna aliyeiona kesho yake. Siku Siku zote binadamu hujiamini hatukosei, na hata tukikosea basi huamini tumekoseshwa. Ama kweli nimeamini, siyesikia la mkuu huvunjika guu. Nimekumbuka maneno ya wahenga, ukipenda ua penda na boga lake. Siku zote furaha haimtafuti mtu, isipokuwa mtu ndo anayetafuta furaha. Nilishindwa kuitafuta furaha, sasa ni majuto na kilio. E Mungu, nafungua upya ukurasa wa maisha yangu. Mke wangu Aneti, naomba unisamehe, na mwanao Kidudu. Umenifanya nitambue thamani ya wema na thamani ya chuki. Sasa natumikia kifungo cha chuki ambacho nilikipanda mimi mwenyewe. Sina mtetezi. Nakupenda mke wangu. Kweli, ishi salama na mume wako. Huenda mimi sikuwa chaguo lako. Kweli majuto ni mjukuu. Nakupenda.